General Dogon anasema alikuwa mraibu wa dawa za kulevya na alitumikia kifungo cha muda mrefu gerezani kabla ya kujikuta katika hema mjini kati Los Angeles katika mtaa wa Skid Row. Anasema ni jambo la kukasirisha kuona mahakama ya juu ya Marekani inaruhusu mji kupiga marufuku watu kulala katika maeneo ya umma.
Nawaambia watu kila mara, nasema wakitaka kuchukua hatua kali, njooni, tunaweza kuchukua misimamo mikali vile vile. Kama hakuna mahali pa kwenda, tunafanya nini? Sijali unachosema katika mahakama kuu.
Karibu mwezi mmoja baada ya uamuzi wa mahakama ya juu unaoruhusu majimbo kuwakamata watu wasio na makazi, gavana wa California Gavin Newsom aliamuru idara za jimbo kuwaondoa watu hao barabarani. Huo ni ukatili, anasema Pete White, mkurugenzi mtendaji wa Los Angeles Community Action Network, shirika la hisani kwenye ngazi ya chini katika mtaa wa Skid Row.
A declaration of sorts that
Ni tamko la aina yake ambalo linasema hakuna msaada kwako, hakuna chumba katika nyumba ya wageni. Tuko tayari kuwekeza pesa nyingi zaidi katika ulinzi wa polisi kuliko kwenye nyumba. Wanajaribu kujilinda wenyewe kwa kutojali matatizo ya kijamii.
Shirika la hisani liitwalo The Union Rescue Mission limekuwa likiwasaidia watu wasio na makazi katika eneo hilo kwa kipindi cha miaka 130. Rais wa muda wa shirika hilo Jeff Hudson anaunga mkono uamuzi wa mahakama ya juu.
The decision is a logical decision between
Ni uamuzi unaoeleweka kupima kati ya haki za watu kufungua maduka, kufungua biashara na haki za watu kuwa na makazi na malazi. Kwa hiyo mahakama ya juu iliegemea upande wa watu ambao wanataka kufungua biashara na wanataka kufanya biashara kwenye barabara.
Hudson anasema changamoto ni kupata malazi kwa watu 70,000 wasio na makazi katika mji huo. Jody Cobb alikuwa hana makazi kwa kipindi cha miaka 10. Leo anasaidia katika mipango ya shirika hilo la hisani. Anasema kwa kutumia dawa kali za kulevya inamaanisha hangeweza kuchukua maamuzi ya busara na kuondolewa kwa nguvu barabarani hatimaye ilimsaidia.
I was placed in mental institution.
Nilipelekwa kwenye kituo cha waraibu wa dawa za kulevya, mahakama iliamuru, hata kama haikuwa kile nilichotaka kufanya. Ilileta mafanikio katika maisha yangu wakati huo, hata kama sikuwa nataka. Nilipanda na nikavuna kwa sababu tizama hii leo. Nilikuwa katika vyumba vya wagonjwa wa akili na walisema sitafanya kazi tena.
Tangu hatua hiyo ya gavana wa California, Los Angeles imeripoti kuwa idadi ya watu wanaolala nje ilipungua kwa asilimia 10. San Francisco, mji unaojulikana kuwa na watu wengi wasio na makazi, imeanza kushuhudia barabara zake zikiwa bila watu wasio na makazi kwa miongo kadhaa. Wanaharakati wanaotetea haki za watu wasio na makazi wanasema licha ya takwimu hizo, idadi ya watu wanaohitaji msaada ni ile ile na ni kwa sababu hawaonekani tena barabarani. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.